Naam, good morning mahali popote ulipo. This is Waweru TV na tuko mtaa wa Kitengela na hivi ndio hali ilivyo unavyoona sasa hivi. Awali nimekuwa nimekupatia habari jinsi eneo hili lilivyo. Askari wameweza kuweza kutoa vitoa machozi na ukisikia juu yangu hizo ni ndege za kuweza kuchunga hali ya Kitengela. Kwa hiyo sasa hivi watu washaanza kuandamana. Ukiangalia upande ule polisi washafunga barabara, wananchi ama wakazi wa Kitengela washaanza kufunga barabara eneo lile la Deliverance Road kuingia Old Naivas, na hivi ndio hali ilivyo hadi kuanzia sasa. Kwa hiyo polisi hadi wa sasa wameanza kushika doria kuona hali itakuwa namna gani kuanzia sasa. Ana muda unavyosonga tutajua je, kwa sababu maandamano ya leo inakaa kali kuliko ya the other time ama kuliko ya Tuesday. Kwa hiyo kuanzia sasa hali si hali tena, sababu eneo limeweza kubadilika. Mbele yetu, nyuma yetu kuna polisi ambao wameweza kutuchunga, lakini hali sasa hivi si nzuri vile, sababu wakaaji wa Kitengela wanasema lazima leo waandamane, barabara zimefungwa. Kuna video ambazo nakuwekea hapo za barabara zikiwa zimefungwa, kwa hiyo magari yanaweza kuzuiliwa kuweza kupita eneo hili. Kwa hiyo muda mfupi tu ujao nitakuwa nakupatia full clip ya eneo hili. Kuanzia barabara kuu ya kuanzia eneo la police station, kuanzia eneo la Kitengela police station, kuanzia road block hadi kufikia Balozi Road. Eneo hilo sasa hivi ni eneo ambalo si la kupitika. Kwa hiyo tunasubiria kuona kutakuwa namna gani, eneo litasonga namna vipi kabla siku haijaisha, lakini leo maandamano inaonekana kuwa kali zaidi ukilinganisha na wakati mwingine. Kwa hiyo watu wanaendelea kusema watakuwa JKA, lakini waandamanaji wa Kitengela washaanza tayari, watu wako tension iko juu, lakini muda mfupi pia tutakuwa tunawapatia full update kabisa, sababu kule barabara zimefungwa. Ukiangalia kule barabara zimefungwa, hakuna watu wanapita, barabara iko plain. Kwa hiyo muda mfupi pia nitakuwa nakupatia full update jinsi Kitengela town ilivyo kuanzia sasa hivi, ndio hali ilivyo, lakini muda mfupi ujao nitakuwa nakupatia je, kumebadilika ama hali iko vile vile. Kwa hiyo tukae ndani ya Waweru TV tujue hali itabadilika ama ni vile vile. Tungepata huko mbele. Naam, hivi ndio hali ilivyo hapa Kitengela, lakini wewe mnaulizana nimevaa nini? Nimevaa t-shirt ya Sunrise Realtors ambao pia bado wanakupatia shamba hapa Kitengela. Kwa hiyo sasa hivi tuko eneo la Deliverance Road, eneo la Kitengela Deliverance Road karibu na Rubis Petrol Station, na hivi ndio hali ilivyo kuanzia sasa. Kwa hiyo tunaendelea kupatia full picha ya Kitengela town vile inakaa. Sasa hivi hali si hali, sababu movement si kama kawaida. Kwa hiyo tunataka kuzunguka kuwapeleka mpaka kule mbele ambapo hawa polisi wako siku ya leo. Yaani polisi wameweza kukita kambi, raia wako pale wanaweza kushika doria, lakini sasa hivi tunataka kujua je, hali itabadilika ama itabaki vile vile. Kwa hiyo watu wengi wameweza kukita kambi kule karibu na eneo la Rubis Petrol Station pale karibu na Eastmart Supermarket na eneo la Kitengela pale Kobil Petrol Station. Kwa hiyo tunataka kurudi mpaka kule tuwapatie hali ilivyo kuanzia sasa. Kwa hiyo kaa nami tuende kule mpaka kule Rubis. Twende. Naam, tuko hapa eneo la Kichinjio na hivi ndio hali ilivyo hapa Kitengela town. Hapa ni pale kuna wale Masai ambao ndio wanaoni hichi kichinjio na watu wameweza, kuna vita kidogo, lakini sasa hivi ndio wanakataza watu, wameungana na polisi ili kuweza kuleta amani kwenye eneo hili. Lakini sijui kama mpiga picha unaweza zoom kule mbele uone hali, wale Masai wameweza kushika doria kule na